Ndani ya Yanga kuna wachezaji wengi ambao wanatajwa kwa ukubwa zaidi, lakini kuna jina moja ambalo hivi sasa linaimbwa sana, kila kona ukipita jina hilo linatajwa, na sio kwa wana Yanga tu, watu mbalimbali wameanza kuliimba jina hilo. Je, ni jina gani ambalo linaimbwa sana hivi sasa kunako klabu ya Yanga? Wadau wa soka wameanza kumzungumzia kwa ukubwa zaidi. Sisi pia hilo jina tunalo ndani ya Data Sports. Je, ni mchezaji gani huyo ndani ya Yanga ambaye anaimbwa sana? Endelea kusikilizia, tuko na kila taarifa ambayo inamhusu mchezaji huyo. Langu jina ni Aloisi Sagara, niko na Florence Lenatus, lakini nina habari njema zaidi ya kukujuza kutoka Tanais, mabingwa wa kutengeneza na kusambaza pool table. Anapatikana Mabibo Hostel karibu na Riverside hapa jijini Dar es Salaam. Unaweza kuwatafuta kwa namba za simu ambazo unaziona hapo chini ukaweza kujipatia pool table yako. Muda kama huu ligi ndio imeanza kuchanganyia. Leo watu wana mechi zao bwana. Kwa hiyo ukijipatia pool table unaweza kuenjoy wewe na marafiki zako, ndugu, jamaa na hata marafiki pia. Jipatie pool table kutoka Tanais, mabingwa kabisa. Florence Lenatus, kuna mchezaji ambaye ya mimi niko safi.
Yo. Kwa vizuri. Unasalimia watu kaka, sio unakurupukia watu.
Tulisalimiana asubuhi. Tulisalimiana asubuhi kwenye kipindi cha live wote wa host hapa. Kwa hiyo ninafahamu wewe ni mzima wa afya kama ilivyokuwa kwangu pia.
Niambie. Mm. Mm.
Nimeanza na jina la mchezaji ambaye anatajwa sana hivi sasa hapa nchini Tanzania.
Mm.
Ni mchezaji ambaye ameingia dirisha dogo, lakini kwa mambo ambayo amekuja kuyafanya ndani ya muda mfupi yamewashtua na wanamuona kama ni mchezaji ambaye sio wa kawaida kuwahi kupita kwenye klabu hiyo.
Mm. Mm. Sawa.
Jina lenyewe bwana anaitwa Fiston.
Mm. Umemsahau Mayele. Mm.
Fiston ana ufalume wake na wananchi wanafahamu raha ambazo alikuwa anawapa, lakini upande wa pili wanamkumbuka kwa mabaya kwa sababu alikuwa anawaumiza kila siku, anawatetemesha.
Mm. Sawa. Mm. Mm. Mm.
Huyu mchezaji bwana anaitwa Laurindo Dirson Maria Aurelio, ila kwa kifupi tunamuita Depu.
Dilson. Mm. Mm.
Pale Yanga amepewa jezi namba 40 mgongoni. Sasa baada ya kutua Yanga dirisha hili dogo, jina lake limekuwa gumzo, hasa kwenye mchezo wake wa kwanza tu dhidi ya Mashujaa aliweza kufunga na kutoa asisti.
Mm.
Baadaye wakaletwa Dodoma Jiji akawafunga nusura apate hat-trick.
Mm. Mm.
Wakaja juzi JS Kabylie akawafunga pia.
Mm.
Kwenye michezo yake ambaye amecheza na Yanga mpaka hivi sasa mashindano yote amehusika kwenye mabao 6, kwa maana amefunga mabao 5 na akatoa asisti 1.
Du. Mm.
Namba zake zinatisha sana kiasi kwamba kupelekea jina lake kuanza kuimbwa sana, hasa kuielekea hii dabi.
Mm.
Unajua saizi akili zishaanza kuhamia kwenye dabi ya Kariakoo.
Mm. Hizo akili zimeshahamia kwenye dabi ya Kariakoo ni sisi.
Ila wachezaji
Ukimuuliza Pedro Gonçalves ana mechi mbili kaka za ligi kuu. Anatakiwa kuchukua na JKT ana Namungo.
JKT Namungo.
Ukimuuliza Steve Barker ana game mbili, ana Tanzania Prisons ana Dodoma Jiji, lazima pale utafute alama kaka.
Kwa hiyo wenyewe dabi bado haiko akilini mwao.
Bado dabi haipo akilini wao, japokuwa mpira kwao ni yani dabi ni mchezo ambao uko mbele. Kwa hiyo kuna mechi mbili za kufix kwanza kabla ya kufika kwenye hiyo dabi. Kwa hiyo focus haiwezi kuwa kwenye dabi, focus inakuwa kwenye hizi mechi ambazo ziko mbele yao.
Okay bana. Yes. Ziko mbele yao.
Of course, memzungumzia Depu katika eneo la ushambuliaji la Young Africans, moja eneo ambalo actual toka alipoondoka Fiston Mayele wamekuwa wakistruggle sana.
Young Africans.
Na ndio eneo ambalo ukilitazama vizuri kwa Young Africans wamesajili wachezaji wengi sana.
Yeah. Hafiz Konkoni alipita yule Joseph Gede
Mfano toka ameondoka Depu, alipotoka Depu akaja, I mean alipoondoka Mayele akaja Hafiz Konkoni.
Mayele.
Konkoni kacheza akaletwa Joseph Gede. Gede kacheza akaja akaletwa Jean Othos Baleke. Baleke kacheza akaja kutafuta striker gani mwingine tena hapo katikati. Kuna striker mwingine alikuja kuna Lazarus Kambole nakumbuka alisajiliwa kipindi Mayele yupo, si ndio?
Alipita, yes. Yes, yeah.
Kabla ya Kambole kuna striker mmoja aliletwa hapa katikati, I mean Andy Bobo Boyel, amesajiliwa katika hilo eneo. Hao ni wachezaji wanne.
Dube pia tusimtoe.
Prince Mpumelelo Dube ni watano, Depu ni mchezaji wa sita.
Yes.
Sasa ukiangalia unaona kabisa ni moja eneo ambalo lilikuwa linawasumbua viongozi wa Young Africans toka alipoondoka striker wao tegemezi ambao walikuwa wana yap, ila at least kwa sasa hivi wamepata striker ambaye katika game tu chache ambazo amecheza amewaonyesha uwezo wake.
Lilikosa tiba kwa muda mrefu. Yeah.
Yaani unajua uzuri wa mpira bwana, mpira sometimes ni kitu ambacho huwa hakitabiriki.
Yes.
Mnaweza mkapata mchezaji ambaye akaingia kwenye timu yenu na asionekane kuwa na impact kubwa sana mpaka pale muda fulani umepita ndo baadaye anakuja kuonekana kuwa na impact.
Yes.
Nitakupa mfano mzuri, Joyce Lomalisa alivyosajiliwa na Yanga, watu walikuwa wanamuona Joyce kama bisho fulani hivi, lakini hamna aliyekuwa anampa tunasema Kwa unamuona kama mchezaji fulani wa kawaida.
Yeah. Wa kawaida sana.
Lakini ikaja ikatokea Joyce Lomalisa akawa anacheza vizuri sana, watu tukawa surprise tukasema ai, huyu jamaa anacheza mpira sana. Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao walisajiliwa na timu, kila mtu anajua performance yao. NST walifika kwenye timu lakini bado wakashindwa kucheza vizuri.
Skudu Makudubela, Carlinhos.
Skudu Makudubela, Carlinhos cheza tu kidogo then akaondoka kwenye timu. Sasa mpira ni unpredictable sometimes, unpredictable games. Yaani sio tu kwenye dakika 90, hata kwenye maisha ya nje ya dakika 90, kwa maana ya yale maisha tu ya mpira mpira. Maana yake mfano kama Depu, mchezaji ambaye amefika akaingia moja kwa moja kwenye timu na tayari impact yake imeshaanza kuonekana. Yaani tayari ameshaanza kuonekana ni mchezaji mzuri.
Kuonekana, yes.
Lakini kuna wachezaji ambao unaweza ukawasajili kwenye timu wakaonekana wachezaji wa kawaida, baadaye ndo wanakuja kuonyesha impact. Kuna wachezaji ambao umewasajili kwenye timu wanaonekana kuwa wachezaji wazuri, lakini itafika sehemu wataonekana wachezaji wa kawaida. Celestine Ecua kipindi anasajiliwa Young Africans alikuja na jina kubwa sana. Game ya kwanza akacheza vizuri sana, nakumbuka ile game Yanga Day kakiwasha sana, watu wakasema huyu ndio Ecua mwenyewe ambaye watu tunamfahamu.
Ile Yanga Day. Tunamhitaji, yeah.
Lakini leo hayupo tena Young Africans, kaondoka.
Yes.
So unaiona namna gani ambavyo ilivyo ni unpredictable game, eh? Yani sio dakika 90 tu na nje ya
Ya dakika 90, yes.
dakika 90. Sasa moja ya kitu ambacho nadhani kilikuwa kinawapa shida sana hata mastriker ambao walikuwa wanasajiliwa na Young Africans, inawezekana katika wale ambao wamesajiliwa baadhi yao walikuwa na performance nzuri sana. Mfano Joseph Gede alikuwa na performance nzuri, alikosa game time.
Ila alikosa game time kwa upande wangu, yes.
Joy Dinani Otos Baleke alikuwa na performance nzuri sana, lakini pale akakosa game time na wachezaji wengine. Si tumemsahau Kennedy Musonda, nitakuja nikuelezee.
Vipi kuhusu Musonda? Mimi nasema wakati anaondoka Mayele Florence, nilikuwa natamani sana kumuona Musonda step up kuja kuvaa viatu vya Fiston, lakini wonderful enough hakupewa hiyo game time, na mwisho wa siku akaondoka ndani ya Yanga. Ndio Yanga akaanza kufanya zile sajili za kubahatisha kila msimu kwamba tunamleta huyu, tunamleta huyu, mpaka alipokuja Dube kuanza kuonyesha kitu, na sasa Depu pia amekuja kuongeza kitu kingine cha ziada kwenye safu ya ushambuliaji.
Sawa. Sasa ukija kwenye eneo la Young Africans, changamoto ilikuwa inakuja, striker akisajiliwa anakutana sana na pressure kutoka nje ya uwanja, mashabiki, media, watu wanahitaji kitu kikubwa sana.
Kwa maana ya mashabiki, media hizi.
Yaani watu tayari wameshakuweka kwenye tunasema percentage ya 100, wakati unakuta wewe hata 70 tu huna.
Huna.
Sasa ilikuwa ni moja ya kitu ambacho kinawa affect sana, ikawa inawapelekea wakiingia uwanjani wanacheza kwa ego. Yaani unaona kabisa huyu anacheza kwa ego huyu. Sio kwamba anacheza kwa sababu mfumo unamtaka acheze hivi, ila anacheza kwa sababu anahitaji kuprove kwamba guys, mimi naweza nikawa huyo Mayele ambaye nyie mnamhitaji.
Mlikuwa mnamuimba.
Sasa kama uliwatazama vizuri Young Africans baada ya kustruggle sana kwenye eneo la ushambuliaji, iliwalazimu sasa makocha ambao wapo kwenye timu kuwatumia viungo washambuliaji kama ndio wafungaji na watengenezaji wa magoli, na timu kutokutegemea tena striker.
Yes. Yes. Mshambuliaji wa mwisho
Yep, kwa sababu waliona wanaweza ikawachukua muda sana kuja kumpata striker kama aliyekuwepo kwenye Fiston Mayele.
kwa maana ya Fiston Mayele,
Ndio hiyo ambayo ulikuja kuona msimu uliokuja kufuata hapo akina Pacome wanafunga magoli mengi, Aziz Ki, Mzize, Max Nzengeli.
Mzize, Maxi, Mudathiri,
Alafu ya kwenye eneo la ushambuliaji unakuta mshambuliaji wao ana magoli machache sana kuliko. Kwa hiyo baada ya kuondoka kwa Mayele, eneo la ushambuliaji lika struggle kidogo, ikawalazimu sasa makocha kutafuta tu kutengeneza option nyingine ya timu kupata magoli, kwa maana kutengeneza mifumo ambayo itakuwa inawahitaji viungo washambuliaji wa timu wawe ndio wanafunga sana, pamoja na kutengeneza nafasi za magoli, wakati huo timu inaendelea kutafuta striker mwingine ambaye wanahisi anaweza akaja akaingia angalau akawapa kile ambacho anakihitaji.
option ya yes. Nafasi za mabao ya.
Ndio Dube. Unajua Dube toka amesajiliwa kwenye timu, mimi mnamwekaga Dube kwenye klasi ya mshambuliaji mzuri sana, kwa sababu amekaa kama mshambuliaji wa kisasa.
Yes. Yes.
Tutakuja tuelezane huko mbele. Na sio mshambuliaji wa kizamani kwa maana ya pocha, wa kukaa tu kwenye boksi, hapana.
Wa kutegemea tu mipira imfikie kwenye boksi. Yes.
Mfano nikupe story moja ya Victor Gyökeres pale Arsenal.
Yeah.
Baadhi ya wachambuzi huwa wanamuona Victor Gyökeres kama sio forward ambaye anaweza, ni hatarishi sana.
Ni hatarishi zaidi.
Lakini kama unataka kuona kocha anatazama mpira tofauti na wewe pamoja na wachezaji wenzio, hilo swali aliulizwa Declan Rice akasema inawezekana points ambazo baadhi yenu mnaziona tunazo hapa ligi kuu ya Uingereza, michuano ya na Champions League, tusingelikuwa nazo kama usingekuwa uwezo wa Victor Gyökeres.
Yeah. Yes. Victor Gyökeres.
Mwandishi akamuuliza why, akasema positioning yake tu uwanjani huwa inatupa nafasi sisi wengine kufunga.
Kuexploit zile space ambazo zinabaki.
Mwangalie vizuri, akasema yeye amfuatilie vizuri Victor Gyökeres wakati akiwa ana utafuta mpira, hakuwa na zaidi ya wachezaji wawili wanamfuata.
Yes. Yes.
Faida kubwa sana hiyo kwa upande wetu.
Na wanamfuata wawili kwa sababu wanajua hatari yake pia.
Kwa hiyo asipofunga sisi tunafaidika.
Yes.
Yani hata asipofunga sisi tu kuna namna ambavyo tutafaidika. Ndio hiyo rebound balls, semi volleys balls wanazokutana akina nazo akina Zubimendi, akina Declan Rice, wanafunga magoli hasa na anaondoka na ushindi.
Alama tatu, yes.
Lakini unakuja unafuatilia unagundua kumbe ukienda deep unakuja kugundua kumbe asingekuwa Victor Gyökeres pengine hii chance isinge kupatikana. Ndio maana kocha anatazama mpira tofauti na shabiki, kwa sababu kocha yeye baada ya game kuisha anaenda kuikatakata game katika kila dakika 10 mpaka 15, anaangalia wapi ambako ehe.
Isingetokea. Yeah. Analysis. Weakness, strength.
Afu at the end of the day unashangaa mbona hii game tena akamrudisha Victor Gyökeres wakati game iliyopita kufanya kitu chochote.
Yes.
Wewe uelewi, lakini yeye ndo anajua kwa nini.
Anajua umuhimu wake kuwepo pa.
So hata kwa Prince Dube ni moja mchezaji ambaye alikutana na hiyo pressure ya nje ya uwanja, lakini ukiweka na namna ambavyo aliondoka kwenye klabu yake, still alifika akawa calm na timu ikamtuliza.
Yeah.
Maana yake ni kwamba hebu nenda ukacheze mpira wako.
Yes.
Sisi hatutaki ucheze kama Mayele, hatutaki ucheze sijui kama fulani, hatutaki ucheze kama ulivyokuwa Azam, ila nenda ukacheze kama Prince Dube ambaye unaujua eneo ambalo unacheza napaswa nichezeje na timu ninayocheza ni timu ya that's all.
Yes. Wachezaji waliokuzunguka wale.
So mpaka Dube amecheza the end, inakuja kufika hatua sasa anakuja kocha mwingine ambaye anaona eneo hili la ushambuliaji linahitajika liongezewe nguvu, ila kuna mtu ambaye mimi namfahamu, ndio Yanga naikuta imeangukia kwa Depo.
Depu.
Ndio huyu Depo ambaye ameingia tu, mfumo umemkubali, lakini pia mfumo umemkubali kirahisi, inachangiwa pia na mwalimu anayemfundisha, aliyeshawahi kumfundisha, sio mara ya kwanza.
Yes. Pedro Goncalves anamfahamu.
Yeye alishamfundisha kwenye timu ya taifa ya Angola, ndio top scorer wa COSAFA 24 pamoja na 25.
25. Yes.
Kwa hiyo anafika, mfumo unamkubali, then anafunga. Moja ya kitu ambacho natamani nikwambie kuhusu Depu, pengine kuna watu ambao hawajakiona kutoka kwa Depu.
Yeah. Yeah.
Uhatari wa Depu unatokana na aina ya ustreka alionao, yani ana ustreka wa kisasa ambao sisi tuna uhitaji. Niliwahi kukwambia hivi, striker yoyote yule bora ni yule ambaye anafanya decisions za tukio na sio yule ambaye ana react kwenye tukio.
Yeah. Kwenye moments.
Kama ambavyo nilikwambia kwamba center back mzuri, kwa maana ya mlinzi mzuri, yule mchezaji aliyopo uwanjani kwa ajili ya kazi za ulinzi, sio yule ambaye ana react kwenye tukio, bali ni yule ambaye ana predict tukio.
Yeah.
Ukija kwa striker ukasema striker mzuri ni yule ambaye ana decide tukio na sio yule ana react kwenye tukio. Maanake ukisema kwenye kudecide kuna vitu viwili sana vya msingi, afu kinaenda kuwa sum up na kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Maana cha kwanza ana scan. Akiscan anaangalia teammates wangu wako wapi, opponents yupo sehemu gani na space iko wapi.
Yeah.
Si unanielewa? Ndio maana Guardiola alisema hivi, football is just a game of space and time management. Yaani ukipata nafasi lazima ujue natakiwa niitumie hii nafasi kwa sekunde ngapi.
Yes.
Si unanielewa? Kwa hiyo kwa Depu ukichukua hiyo engo ambayo nimekwambia ya kwamba akishaskani anaangalia teammates yuko wapi, opponents yuko wapi, space iko sehemu gani. Kinakuja kitu kingine cha pili muhimu sana, body orientation ya yule ambaye anataka kuja kunikabili au anaweza kaja kunikabili.
Yeah.
Si unaelewa? Afu inakuja kuwa sum up na timing yake. Sawa eh? Ukirejea vizuri goli ambalo alilifunga nadhani ilikuwa ni goli la pili dhidi ya JS Kabylie, wakati ule mpira unapigwa ndio unapata hivyo vitu viwili nilivyokuambia.
Yes. Ile kona ile.
Ya, alipiga Max Nzengeli, ndio unapata hivyo vitu viwili ambavyo nimekuambia.
Yeah.
Scanning, body orientation. Kwa maana eneo alikuwa amesimama Depu, kuna mtu alikuwa anamfanyia marking Depu.
Yeah.
Lakini ukimwangalia vizuri Depu ni kama alimscan huyu, akamwangalia vizuri, akawaangalia teammates wangu wako wapi, huyu opponent yuko sehemu gani, space iko wapi, space iko nyuma yake.
Akamkwepa. Akajivua. Yes.
Sio, unanielewa vizuri? Alafu akaangalia body orientation ya huyu, hata huu mpira ukipigwa kaja kwangu, yule jamaa alikuwa hana uwezo wa kupiga kichwa, alikuwa hana uwezo hata wa kuondoa na mguu.
Yeah.
Sawa? Alafu ikaja kuwa sum up na timing ya Depu ilikuwaje? Wakati ambao mpira unapigwa hakuwahi wala hakuchelewa, ila alifika kwa wakati sahihi. Kivipi? Wakati mpira una fly, yeye alikuwa anarudi nyuma.
Kukaa kwenye eneo ambalo ni sahihi zaidi.
Kwa sababu alishaskani huku nyuma, alishaona huku nyuma hamna mtu. Sawa? Wakati mpira unapigwa yeye alikuwa anarudi nyuma.
Nyuma. Yeah.
Maana ni kama anauvizia, ila alikuwa anafanyia timing, kwa maana ni uwai, ni huu mpira nifike kwa wakati sahihi Kwenye huu mpira.
Yes.
Yaani tukio langu liwe katika wakati sahihi. Kwa angesema nirudi sana nyuma, angeukosa ule mpira, maanake Yanga usingepata goli la pili.
Yeah.
Angesema nitangulie mbele ni utime, angeukosa ule mpira.
Yeah. Mpira.
Ila alirudi nyuma kwa maana ya kufanyia timing sahihi, then akastand katika position ambayo anajua sasa hapa naweza nikapiga kichwa, anapiga kichwa goli, Yanga wanapata goli.
Yeah.
Hata game dhidi ilikuwa ni ya Dodoma nadhani, alifunga goli la kichwa.
Yes, Dodoma Jiji.
Ehe, sasa magoli kama haya atawafunga sana kwa sababu anaendana na kile kitu alichokisema Pep.
Rudia tena hapo.
Time atafunga sana kwa sababu anaendana na ile kitu inaitwa time, tunasema space and time, time management.
Magoli kama haya Okay.
Yaani jua eneo unalocheza na muda sahihi wa kutekeleza hilo tukio. Kwa lakini ndani yake ndio hicho tunakibeba, tunasema kwamba striker mzuri ni yule ambaye anafanya decisions na yule sio anayereact. Yaani anafanya decision kwa ambavyo nimekuelezea.
Okay.
Ukisema ana react Alois Sagala, maana yake ni yule striker ambaye anacheza sekunde moja tayari wengine walishaihesabu.
Ndio.
Yaani yuko sekunde moja nyuma.
Yuko mbele ya muda.
Yuko nyuma ya muda, ndio maana ana react.
Muda.
Unanielewa?
Okay.
Sekunde moja nyuma. Sasa ukishakuwa sekunde moja nyuma, tayari yule ambaye anaenda kukufanyia marking kasha predict nini ambacho wewe unataka kukifanya.
Kukifanya. Yeah.
That's why ile siku nikakupa mfano wa ile tukio ambalo niliangalia, alikuwa ni Mosquera pamoja na Thiago, yule jamaa wa Brentford. Mosquera kapoteza mpira kwa maana alitakiwa kuhold tu mpira uondoe, akapishana nao, then akaturn.
Yeah.
Kipindi anatani sasa anarudi nyuma akamwangalia Thiago. Yaani Thiago tayari alikuwa sekunde moja nyuma ya ule mpira, alikuwa nao yeye mwenyewe tayari.
Okay. Yeah.
Mosquera kashampigia hesabu muda mrefu kwa sababu kashampredict Thiago anataka kwenda kufanya nini. Sawa, kupredict kwa kusoma tu body language yake, kanyanyua kichwa, kamtazama David Raya.
Goalkeeper.
Maana yake baada ya kumnyanyua kichwa akamtazama David Raya, what next? Sasa shoot.
Ashamuona position wapi kwa mpira.
Akablock basi.
Sasa Florence, kuna baadhi ya wachezaji ambao huwa wanakuwa compliment ya mchezaji mwingine. Yaani kuna mchezaji mmoja ili awe bora zaidi anamtegemea mchezaji mwingine. Hiki kitu mimi nakiona ndani ya Yanga kwamba anapocheza Dube pamoja na Depu, Depu ili akamilike kwa 100% ni lazima acheze na Dube. Nazungumza hivi kwa sababu kwa michezo ambayo ni matazamo michezo wote wawili, ninamuona Depu ana enjoy, yani mara nyingi utamkuta kwenye right position, kwenye moment nzuri zaidi ya kupachika mabao zinamkuta kwenye maeneo sahihi zaidi. Kwa hiyo naona kwamba Depu ili tuipate compliment ya Depu anahitaji kucheza na Dube pembeni yake. Ninasema hivyo kwa sababu yule George Mpole ambaye alikuwa bora sana akiwa Geita Gold, compliment yake alikuwa ni Daniel Lyanga. Ndio maana baada ya Mpole kutoka pale kaenda timu nyingine hakuwa tishio zaidi kwa sababu compliment yake ilibaki. Sasa kama ulikuwa unamhitaji George Mpole ambaye ni bora zaidi yule wa Geita Gold, ulikuwa unahitaji kama ukimsajili leo iwe Florence George Mpole kwenye timu yako umletee na Daniel Lyanga kwa sababu yule ndio mpishi wake, anajua huyu Mpole akiwa kwenye nafasi fulani mimi niweke mpira sehemu fulani. Ndio tukamshuhudia George Mpole ambaye alikuwa ni bora sana ndani ya Geita Gold.
Sasa
Sasa nakuja kwa Yanga. Wewe pia umejaribu kukiangalia hiki kwamba anapocheza Depu pamoja na Dube, Depu anakuwa bora zaidi akicheza sambamba na Dube,
Sasa hiyo mara nyingi inakuwa inategemea na nini ambacho mwalimu anakitaka.
kwa maana ya mpango kazi wa mwalimu.
Na mpango kazi wa mwalimu unakuwa unaendana baada ya mwalimu kuwa study wapinzani.
Okay.
Kwa sababu kabla ya kwenda kucheza mechi, yani mimi niwahi kuambia, sababu ni kitu ambacho nime experience kidogo.
Wa experience ya.
Mwalimu huwa anapata muda wa kukaa yeye mwenyewe na pamoja na benchi lake la ufundi. Inawezekana mwalimu akaamua kuwapa maelekezo wachezaji, I mean kuwapa maelekezo wale anaofanya nao kazi, au inawezekana mwalimu akaamua kufanya mwenyewe.
Yeah.
Kwa maana anamwambia assistant coach wake, labda nani, huyu Mabedi, naomba ukipata muda ufanye kitu fulani.
Patrick Mabedi. Yes.
Then anamwambia mwingine fanya hiki, mwingine fanya hiki, mwingine fanya hiki, kulingana na nini ambacho wanakifanya kwenye timu.
Yeah. Yeah.
Sawa, kuna huyu mtu wa viungo, si mtu wa nini, si mtu wa video analyst na vitu gani.
Set pieces coach.
Sasa makocha wengi wanafanya hivyo hasa kuelekea mechi, zile mechi ambazo zinakuwa na tension kubwa sana. Kwa maana yeye anakuwa anakaa anaandika vitu vyake, anakuja naye kocha mwingine naye anaandika vitu vyake.
Yeah.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tu mtavikuta mmematch kwa pamoja, kwamba bwana, na mimi niliona, okay fine, na mimi niliona hichi kitu tunafanya, okay.
Okay.
Sasa mpango kazi wetu, maana yake wote tumekutana na kitu kimoja. Unajua tunaweza tukawa tunaangalia hivi, mimi nikaangalia kitu ila wewe hujakiangalia kile kitu.
Yes.
Nikakwambia kile kitu karidhia kwa sababu mimi ni mkubwa kwako. Akasema yeah, of course na mimi nimeona hichi kitu. Kumbe wewe hujaonana, hujakiona hicho kitu kiuhalisia. So unaweza kukuta mimi sijaangalia kwa usahihi. Kwa hiyo ninapokupa maelekezo kwamba wewe ukafanye hiki, wewe ukafanye hiki na wewe ukafanye hiki, maana yake at the end of the day naamini tu tunaweza tukaja tukashare kwenye kitu kimoja, tukatai kwenye kitu kimoja. Kwa hiyo hata kwa makocha yote huwa wana tabia ya kufanya hiyo, kwa maana ya kujua hivi wapinzani tunaenda kucheza nao, tutacheza nao kwa namna gani? Si unanielewa? Hawa wapinzani bwana tunatakiwa wana tabia kukaa kwenye low block. Okay, fine. Kama wana tabia kukaa kwenye low block, timizi labda tufanye hiki na hiki, tuingize viungo wengi washambuliaji, sawa eh? Kwa maana ya watengeneze combination play in wide areas, au wale ambao wanaweza wakaingia kwenye zile kwenye tunasema kwenye half space, nani ambaye anaweza ka control vizuri eneo la katikati.
Half spaces.
Kwa hiyo inawezekana hatuna haja ya kucheza na washambuliaji wawili, tutacheza na mshambuliaji mmoja, viungo washambuliaji ndo watakuwa wengi.
Mmoja.
Ila ukisema sasa tunaenda kucheza na JS Kabylie, inawezekana wasikae kwenye half, wanawezekana wasikae kwenye low block, wakakaa kwenye mid block, wakakaa kwenye high pressing. Unaweka hivyo kwa sababu they have nothing to lose. Sawa, yani hamna chochote ambacho watakipoteza.
Watapoteza.
Hawatakikaa kwenye low block ni wao, mid block ni wao, lakini sisi tuna interest na magoli. Okay, fine. Kama tuna interest na magoli, tunahitajika basi tusicheze na viungo wengi katikati, tucheze na kiungo mmoja mkabaji kama ambavyo Young Africans walifanya. Just Duke Abuya tu kama ulitazama. Then tuwe na viungo washambuliaji hawa Maxi Nzengeli, Pacome pamoja na Allan Okello.
Okello.
Baada ya hapo sasa tutacheze na washambuliaji wawili. Yaani option ilikuwepo hata kutumia kiungo mshambuliaji mmoja mwingine, alafu akacheza na mshambuliaji mmoja. Ila kwa sababu alikuwa amemtengeneza Depo kama ndio namba 9 halisi, alafu Dube kama namba 9, tunasema namba 9 kivuli, si unanielewa vizuri?
False nine.
Manake ukiisoma sasa, ukisikiliza, ukitazama vizuri unaona okay fine. Target ya mwalimu ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba mmoja akiwa na mpira, maana kiungo mshambuliaji wake mmoja hasa Pacome ndio ambaye alikuwa na kazi ya kuwachezesha sana. Huyu Depo pamoja na Dube, mmoja itabidi ashuke chini kuja kulink play.
Dube.
Sawa eh?
Ambaye Dube ndio mzuri zaidi kwenye hilo.
Ambaye Dube ndio mzuri zaidi. Manake akishuka chini kulink play, sitegemei kumuona Depu akiwa amekuwa static. No, natakiwa afanye runs behind the center backs. Yani atembee katika shoulder zao. Sawa, sio unanielewa? Wewe nadhani unanielewa vizuri kwamba anatembea katika shoulder zao, ana move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Nyingine.
Inawezekana Depu asifunge, lakini naamini Max Nzengeli pamoja na Okello wanaweza wakawa kwenye position nzuri ya kufunga.
Okello.
Wakati Pacome atakuwa na mpira akiwa anacheza combination play yeye pamoja na Dube. Sio unanielewa vizuri? Ehe. Lakini hiyo unaiona ni kwamba ikawa inawavuruga kabisa center backs pamoja na defensive lineup ya JS Kabylie, na jambo ambalo lilikuwa linawahitaji sana kuwa na concentration wakati ambao Pacome alikuwa na mpira, kwa sababu ndo alikuwa anaonekana sana dangerous.
JS Kabylie. JS Kabylie. Mpira, yes.
Wakati ambao Young Africans anaanzisha mashambulizi hajafika golini kwao, changamoto nyingine inakuja ya kwamba tunapaswa tuwafanyie marking hawa wachezaji wawili. Tukisema tumewaacha kidogo, hawa wanafanya runs sana. Tukisema tumewaacha kidogo, tumetengeneza space.
Hata, yeah.
Sasa ile defensive lineup yenu ikisema tuwafanyie marking sana, tayari mmeshapunguza idadi ya wachezaji kwenda kuwafata viungo washambuliaji wa Young Africans. Ilo jukumu mmeliacha kwa wachezaji wengi. Ndio maana unajikuta mbona tupo kwenye low block sana. Ni kwa sababu ya hawa wachezaji wawili mnaowaona hapa ndio ambao wamewanyima uhuru nyie wa kusogea.
Wanawavuruga.
Kumbuka fullbacks wa Young Africans tayari wameshafanya overlapping, underlapping. Max ndo huyu haeleweki anacheza eneo gani, anazurura zurura tu. So mnakuta kuna ugumu sana wa sisi kusogea sana mbele, yani kuifanya line yetu kukabia juu.
Juu.
Maana unakuja kuangalia hakuna distance kati ya goalkeeper, defensive lineup na midfielders na hata washambuliaji pia.
Midfielders.
At the end of the day what happened? Najikuta mpo wote kwenye low block, afu nyie ndo mnakuwa mnatawalia sana.
Kwa ufupi sana Florence, pengine tuwaambie wanayanga ujio wa Depu unakuja kuwasaulisha nyakati ngumu tayari, wao wasiwe na mashaka.
Tayari umeshawasaulisha. Nini kilichobaki kwa Depu ni issue ya consistency, mwendelezo wa kufanya hiki tayari ni yani tunahitaji mechi nyingine nyingi.
Mwendelezo wa kufanya hiki ambacho ameanza kukifanya ndani ya Yanga.
Mi bahati nzuri mimi siwezi kuficha.
Yes.
Nimemuona Depu kwenye game ya kwanza dhidi ya Mashujaa, kwenye game dhidi ya Dodoma Jiji, Al Ahly of course.
Yes, Dodoma Jiji, Al Ahly ugenini, FAR Rabat ugenini, JS Kabylie.
Kuna baadhi ya vitu nasema huyu mchezaji ni mzuri tu. Changamoto hapa ilikuwa mfumo. Mfano game dhidi ya FAR Rabat tunaona changamoto hapa ilikuwa mfumo tu.
Yes.
Huyu ile game ya away unaona changamoto ni mfumo tu.
Ile game ya away. Okay.
So Tayari ameshakuonyesha. Mbona siku ile tulikaa hapa nikamzungumzia Anicet Oura.
Okay.
Unataka paka aje afunge nini? Acheze na timu inayotoka mbinguni?
Mimi Depu ninamsubiri kwenye mechi ya tarehe 1 dhidi ya Mnyama, akikutana na Rushine De Reuck, akikutana na Ismail Toure, itakuwaje?
Amna. Ile game huwa ina sawa.
Kwa sababu ni mechi yenye pressure, nataka kuona ukubwa wa Depu kwenye mechi kubwa ana operate vipi.
Yaani sasa unaona ukisema unataka kuona ukubwa wa mfano, mfano kama hapo ulivyozungumza umeongea hoja nzuri sana uliposema kwamba unataka kuona ukubwa wa Depu kwenye mechi, mfano kwenye mechi kama ya dabi ya Kariakoo, nataka nikamuona ukubwa wa Depu.
Kwenye mechi kubwa ana operate vipi? Yes.
Unajua tafsiri yake ni nini? Unadili na tunasema individual brilliance.
Mchezaji binafsi, uwezo wake.
Alafu sio team strategy.
Yes.
Sasa kwenye football tunasema individual brilliance win duels. Duels, yani I don't know how kama nimelipronounce vizuri.
Okay.
Wengine wanasema duels, sijui duels. Mimi nasema duels kwa namna ambavyo mimi natamka ni duels.
Okay. Wow, uko sawa.
Niko sawa eh? Alafu team strategy win game. Si unanielewa eh?
Okay.
Kwa hiyo ukisema nataka nikamuone sasa huyo Depu mnemsifia. Yani it's kind of like Depu anaenda na kamfumo kake uwanjani, anaenda kucheza nako.
Binafsi.
Unaenda ukaitazame Young Africans ambayo itaenda kucheza dhidi ya Simba Sports Club, kaiangalie team strategy ya Pedro strategy ya Pedro Gonçalves, alafu ndani ya strategy ya Pedro Gonçalves ndipo ambako utaiona sasa strategy, ndipo ambako utauona ubora wa Pacome, utauona ubora wa Max, utamuona ubora wa Depu.
Okay. Wa Okello, Depu.
Kwa hiyo ukisema nataka nikamuone Depu, Depu anacheza mwenyewe kaka.
Basi umemaliza kila kitu bwana, tusubiri tarehe 1, sio mbali, siku 12 tu zimesalia. Langu jina ni Alois Sagara, nilikuwa na Florence Lenatus amekupitisha kiufundi, umeweza kumwangazia Depu ujio wake ndani ya Yanga na alichoanza kukifanya ndani ya Yanga. Nimemuuliza kuhusu machungu au pengo ambalo aliliacha Mayele, anasema saizi wananchi wanapaswa kuanza kununua popcorn wakati wanatazama mechi za Yanga, basi wanaenjoy mabao kutoka kwa Laurindo Dilson Maria Aurelio, wengi tunamuita Depu, jezi namba 40 ndani ya Yanga.
Bwana.
Nyuma kamera alikuwa ni Mr. Paco. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.